فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, Muislamu kufanya kazi katika hoteli ya utalii ambayo inauza ulevi inafaa? Jawabu ya wenye ilmu, inajulikana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani wote ambao wanashiriki katika ulevi. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, la'ana Allahu al-khamra wa sharibaha wa saqiyaha wa hamilaha wal mahmulata ilayhi wa ba'i'aha wa mushtariyaha wa akila thamaniha, kama ilivyopokewa na Imam Rabi' bin Habib katika musnadi yake, vile vile na wapokezi wengineo wa hadithi. Anasema sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ameulaani ulevi na mwenye kuunywa na mwenye kukamua, au mwenye kuutilizia, mwenye kuunywa na mwenye kuutilizia, na mwenye kuubeba na mwenye kupelekewa na mwenye kuuza na mwenye kununua na mwenye kula thamani yake, wote hao wamelaaniwa. Kwa hivyo ikiwa huyu ambaye anafanya kazi katika hiyo hoteli ya utalii yumo katika yeyote katika hao waliolaaniwa, basi na yeye bila shaka atakuwa amelaaniwa. Ama ikiwa kazi yake haihusiani kabisa na ulevi, basi yeye hatakuwa katika hawa, lakini pia atakuwa yumo katika kosa la kushirikiana katika maasi na wanaomuasi Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala taawanu ala al-ithmi wal-udwani, wala msisaidiane katika makosa na kufanya uadui. Baada ya kusema wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika wema na ucha Mungu, amesema msisaidiane katika uovu na kufanya uadui. Kwa hivyo kubaki katika kazi hiyo itakuwa ni kushirikiana na hao wanaofanya kosa hili katika kosa hili, ingawa anayefanya kazi nyingineyo ilikuwa haihusiani na ulevi katika hii hoteli haingii moja kwa moja katika hili, lakini kule kuiendeleza hii hoteli wakati hoteli hii inauza ulevi, basi itakuwa yeye anashirikiana katika maovu na hao wanaofanya maovu haya. Kwa hivyo anapaswa mtu mwenye kufanya kazi katika hoteli kama hii atafute kazi nyingine, hii aiache. Na mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi awe na yakini kwamba Mwenyezi Mungu atampa badala iliyokuwa njema na bora kabisa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampa njia ya kutokana na usumbufu, kutokana na matatizo, na atamruzuku kwa namna ambayo yeye hatotarajia. Wallahu a'lam.